Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote na moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jana, siku ya jana, Mama Dangote aliposti moja ya video na mashabiki walimshambulia vikali wakidai ya kwamba Mama Dangote anavaa kigodoro. Lakini siku ya leo familia imekuja kujibu kwa kile ambacho mashabiki siku ya jana walidai. Mama Dangote yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti video hiyo ambayo anaendelea kuitazama hapo. Lakini ujumbe wa Mama Dangote baada ya kuposti video hiyo, alikuja akaandika caption akidai ya kwamba akisema kwamba eti nilale, akaweka emoji za kucheka, kisha akawa anasikiliza nyimbo hii hapa, anakuambia eti alale amlalie nani wakati pesa zenyewe amezishika ukubwani. Wimbo wa kwake Lavalava na Diamond Platnumz, tuna kikao. Anakuambia alale amlalie nani wakati pesa zenyewe amezishika ukubwani. Lavalava akaja akaandika maoni yake baada tu ya mama kuweza kuposti moja ujumbe huu akisema kwamba mlalie nani wakati pesa tumeipata ukubwani. Akaweka emoji za kunyosha mikono akamtagi Mama Dangote, umlalie nani wakati pesa tumeipata ukubwani. Mama Dangote akamtagi Lavalava akasema, Mr. B, nashangaa huu ndo wakati wangu jamani. Nashangaa huu ndio wakati wangu jamani, acheni ni enjoy, acheni nifurahie maisha, pesa zenyewe nimezipata ukubwani, huko nyuma kulikuwa tumejaa shida tupu. Lakini huyu akaja akamtagi akasema, enjoy mama, enjoy, furahia maisha yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anamlilia nani na Uncle Shamte yupo shamba kuuza viwanja ili maisha yake ya kijanja, ili maisha yake aishi kijanja. Akaweka emoji za kucheka. Hapa yeye akamtagi Mama Dangote akasema kwamba Mungu akupe nguvu daima, maisha mema, usahau kama ulilia na kukata tamaa juu ya malezi ya mwanao, na sasa umefuta, anafuta yale yote uliyokuwa ukilia wakati ulipokosa. Mungu sio Asumani, lakini nimecheka sana, ndo udeti na vijana wadogo. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Lavalava unamwambia mama hivyo, haya rudi tena ni mtagi Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa, acha enjoy huyu mama juu pesa ameipata ukubwani, enjoy your life mama, lakini sana tu wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu, Mungu akulinde na husida. Kweli wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amlinde na husida zote. Kupata ni kupata, hata upate ukubwani, acha wivu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uzuri hadeti na wewe, hivyo punguza mdomo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unakimbia nini? Kwa mbali bado unakaa ushamba fulani hivi. Unakimbia nini? Kwa mbali bado unakaa ushamba fulani hivi. Huyu mama ana nywele nyingi, da hadi raha kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona unakimbia tena, mimi nishuke kwenye ndege nikimbie hivyo? Yaani nitaenda slow motion. Nakupenda bure Mama Dangote. Lakini huyu hapa big up Mama Dangote, kula raha mama, kula raha, kula raha, enjoy life. Lakini huyu hapa usilale Mama Dangote wakati unapambania ndoto na kipaji cha Diamond, watu walikuwa wanakucheka na wengine waliamini kijana atapotea, na wewe ndo umemsupport leo. Sasa hivi Mambo yamegeuka, kula raha mama angu, tena kula raha kweli kweli. Naambiwa Mama Dangote, kula raha, kula maisha, tena ule maisha kweli kweli, kwa sababu kipindi kile ambacho unamsapoti Diamond Platnumz watu walikudharau, walikudhihaki, wakaongea kila aina ya maneno mabaya, wakaongea kila aina ya uchafu, lakini wewe ulipiga moyo konde na ukamwamini Mwenyezi Mungu na ukaendelea kumsapoti mwanao. Mwisho wa siku akatoboa, na sasa hivi ni muda wako wa kuenjoy maisha.